Rai yangu mimi na si yangu, ni rai ya chama chenyewe kwamba tuwasikilize watu na tuondoe kero zinazowakabili. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza. Maana tulipounda hiki chama miaka 48 iliyopita, na kwa bahati nzuri wakati wanakiunda na kikao kilichokiunda, na mimi nilikuwa mjumbe tarehe 21 Januari mwaka 1977, mimi nilikuwa katibu wa chama wa mkoa wa Mara, na kwa hiyo nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu. Kwa hiyo nilishiriki katika kuunganisha TANU na Afro Shirazi miaka 48 iliyopita. Tulisema tunataka kuunda chama kiwe chombo madhubuti katika muundo wake na hasa katika fikra zake na vitendo vya kufutilia mbali dhuluma za kila namna. Sasa watu wetu wanapata, wakati mwingine wanadhulumiwa. CCM tumenyamaza, tunasema kidumu. Kitadumuje na matatizo hammalizi? Lazima, maana kinadumu kwa sababu ya idhini ya nani? Ya wananchi, si ndio? Na wanasema sauti ya watu ni sauti ya nani? Hey, sasa wana matatizo na nyinyi mmekaa mnasema kidumu na matatizo yao yanadumu. Ili tujenge uhalali wa sisi kuendelea, lazima tujipe kazi ya kuwasemea watu na kuelewa matatizo yao na kuchukua hatua za kuondoa kero zao. Hiyo ndiyo CCM, Chama cha Mapinduzi. Wengine hawaelewi kwa nini pinduzi. Zanzibar wale walipindua baada ya kudhulumiwa, waliondoa dhuluma kwa kupindua. Sisi tuliandika katika Azimio la Arusha, tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Ni unyonge wetu uliotufanya tukaonewa, tukapuuzwa na kunyanyaswa. Sasa tunataka mapinduzi. Sasa huwezi kupata mapinduzi, lazima uwe na Chama cha Mapinduzi ili ukitumie kuondoa dhuluma. CCM lazima iwasemee watu katika makundi yao. Tuna makundi mmeyaonyesha hapa. Vijana mpo? Viva vijana! Viva! Hawa ni kundi, wana matatizo kibao. Chama chetu lazima kikae chini kiseme, vijana tunafanyaje? Tena ndio wengi, wanawake moto moto. Tukae tuzungumze, kina mama tunawasaidiaje? Wana matatizo gani? Wazee wale tuwazungumze, wana matatizo gani? Tunawasaidiaje? Wafanyabiashara wako wana matatizo gani? Tunawasaidiaje? Machinga wale wafanyabiashara ndogo ndogo wana matatizo gani? Tunawasaidiaje? Wachimbaji wadogo wa madini wanahangaika huko, na wakati mwingine walikuwa wanafukuzwa fukuzwa. CCM na yenyewe imenyamaza, wanafukuzwa. CCM lazima iulize kwa nini wanafukuzwa, tunawasaidiaje ili waweze uchimbaji wao uwe wa tija, wapate maisha bora zaidi. Hiyo ndiyo chama cha siasa ambacho kitadumu. Na ukifanya hayo, ukisema kidumu, wale ulioondoa kero zao wanasema kidumu, maana wanajua kisipodumu wao hawadumu. Hiyo ndiyo Chama cha Mapinduzi. Hapana kukaa tu mnabweteka, nasema lakini matatizo yapo hamuyazungumzi. Unaenda unamkuta mtu ana matatizo makubwa, unamwambia kidumu, anashangaa, unasemaje? Lazima Tujihusishe na matatizo ya wananchi. Hiyo ndio hoja yangu ya kwanza. Nilitaka kwanza nizungumze juu ya chama chenyewe. Tunafanyaje katika kufanya kiwe chama kinachoshughulika kweli na maisha ya watu? Sasa baada ya maelezo hayo, niwaeleze kazi iliyofanywa na mkutano mkuu maalum ambao tulikuwa wajumbe wote tulioko hapa mbele hapa tulikuwa wajumbe. Ule mkutano mkuu, lakini kama mambo ni yale yale, tabu ni zile zile, pa kusemea hakuna. Na watania wa vikao vyetu vya chama, badala ya kuzungumza wakulima wana matatizo gani, wafanyakazi wana matatizo gani, vijana wana matatizo gani, wanawake wana matatizo gani, badala ya kusema hayo wanapoteza muda wa kujizungumza wenyewe tu. Wanasema Angicho alilala wapi? Hiyo ajenda ya CCM. Sasa alilala wapi? Hata akilala popote CCM inahusika namna gani? Kesho yake wasema yatoka nayo. Wanasema Angicho alipatikana, mlijua alikolala. Hiyo hiyo yatoka nayo. Ili mradi tunajizungumza wenyewe tu badala ya kuzungumza maendeleo na watu. Sasa nataka niwaambie mabadiliko. Hii CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu wake mimi, lazima tushughulike na mambo ya watu na tuache mambo ya majungu majungu. Kwa sababu kwa kufanya hivyo tutaondoa kero za wananchi na maendeleo yatakwenda kwa nini? Kwa kasi. Hilo nalo neno.